Neno la pili linalozungumzia uweza wa Mungu ni neno exousia. Exousia neno la Kigiriki ambalo lina maana mamlaka, uwezo wa kiutawala kulingana na kanuni na sheria. Kitabu cha Luka 10:19. Luka 10:19 Biblia inasema hivi: tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Haleluya, haleluya. Nimewapa amri. Lile neno amri pale ni exousia. Yaani nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu, nimewapa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka, hakuna kitakachowadhuru. Haleluya, haleluya. Sasa hiyo amri ni ipi? Hiyo mamlaka inatoka wapi? Inatokana na kanuni na taratibu na sheria zilizokuweka kwenye mamlaka. Kwa mfano, nikiwaambia msimame, mnasimama. Lakini kuna sehemu nyingine nikienda, nikifika mahali mimi watu watanikaribisha kwa heshima, nitawaambia chochote watafanya. Lakini kuna sehemu nikienda hawatafanya kwa sababu hawanijui wala hawatambui uchungaji wangu. Ila we nikija kwako kuna kitu utanifanyia cha tofauti kwa sababu najua na unatambua mimi ni mchungaji wako. Sasa mapepo yaliwaambia hivi wanafunzi wa Yesu. Yesu tunamjua, Petro tunamjua, ninyi ni kina nani? Biblia inasema wale wana wa Skewa, wale watu waliokuwa wanakemea mapepo yakawarukia, wakawavua nguo, wakatoka nguo uchi. Ndio ujiulize sasa, anayekimbizwa na anayekimbiza ni upi mwenye mapepo? Ala, shida ni nini? Shida ni hawakuwa na mamlaka, kwa sababu hawakuwa wamepita kwenye kanuni za kiungu. Na sisi tunahitaji kuzijua mamlaka zetu, na hizo mamlaka tunazipata, hiyo nguvu hiyo inapatikana kulingana na uwezo wako wa kulishika na kuliishi neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Ukiwa na hilo neno unapita na neno. Sikiliza, akawaambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno lilotoka kwenye kinywa cha Mungu. Maana kuna saa neno la Mungu linakuvusha mahali kwenye mauti, unasema sitakufa nitaishi, sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, sitakufa nitaishi, nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Kadiri unavyolisema lile neno, unaiumba mamlaka, unaiumba nguvu, alafu hiyo nguvu inakuvusha. Nguvu ya kimamlaka uliyoipata wapi? Kwenye kanuni na sheria za